Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman kathira. Leo inshallah tutaendelea na hadithi namba 51 imepokelewa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum. Amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika baada yangu kutakuwepo binafsi, yani mimi ni mimi tu, na mambo ambayo hamtokubaliana nayo. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, kwa hivyo watuamuru tufanye nini? Akaambia, mutaitekeleza haki inayowapasa na mumwombe Allah ambacho ni chenu. Muttafaq alayh, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii yatufahamisha ya kuwa ukiwa na mtawala anayekata haki zako na wanachukua wao na jamaa zao, kwa hiyo subira kwako wewe itakuwa bora kuliko kuanza kuchukia na dhidi yao katika kupigania. Umwombe Allah sana msamaha na toba na akukinge na watawala madhalimu, hali ya kuwa hawa watawala hawataonesha kuwa hawaamini Mola wao. Kwa hiyo hii hadithi inatufundisha mambo yakitokea kama haya tuwe na subra, kwa sababu ni watawala unachukua haki yao. Muombe Mwenyezi Mungu tu, yeye ndio atalipiza, na wewe na subra. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubalie sala zetu na somo zetu na tubaidishe na moto wa Jahannam katika kumi hizi za mwisho za Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.